Haya, inshallah.
Aqbala as-sa'du alaina walhana min kulli janib falana al-bushra bisa'din ja'ana min ghairi wahib. Marhaban ahlan wa sahlan bika ya khaira al-habaib. Marhaban ahlan bishamsin khafiyat fiha al-kawakib. Huyo ndiye Mtume. Habib Ali al-Habshi asema katika kasida yake kwamba Suudi imetufikia sisi, walhana min kulli janib, na furaha kila mahali. Na leo furaha imefika hapa katika mwezi wake. Kuna mwezi wa kuzaliwa Mtume na kuna mwezi wa Mtume. Mtume alisema Shaabanu shahri, hunu ni mwezi wangu. Na Mungu akamvesha taji akamwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Taji hili hakupewa mtu yoyote, na swala ya Mtume haikuanzwa wakati fulani, haina muda. Ate awamu fulani watu waliketi wakamsifu Mtume. Ukisema hivyo utakuwa umemtolea makosa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema mimi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mungu alianza lini? Mungu ana muda? Mungu hana muda kwamba wakati fulani alikuwa hayuko. Kwa hivyo kusifiwa Mtume, amemsifu Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba binadamu yoyote, kabla hajaumba vitu vyovyote. Kisha akatuamrisha na sisi tumswalie, na sisi katika amri yake tumwambia Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma, ewe Mola, wewe mswalie. Sisi hatumjui kama umjuavyo wewe, hatumswalii direct kwake yeye Mtume. Abu Jaafar al-Mansuri katika makhalifa wa Banu al-Abbasi alikwenda kaburini kwa Mtume akamwambia Imam Malik, nielekee kibla au nimlekee yeye? Mtume akamwambia mlekee Mtume, umuombe yeye Mtume, huwa qiblatuna, huyo ndio kibla chetu. Kibla kimewekwa kwa sababu yake yeye. Kibla si kitu kitukufu kama kushinda yeye. Kwa hivyo hapa kumetolewa kasida mbalimbali. Moja imesema katika maneno ya Habib Ali al-Habshi aliposema kwamba nuruha munbasit fil kauni fi kulli dharra, nuru yake imetawanyika kila mahali mpaka kwenye dhara. Angalia maneno ya watu wakubwa. Nuru ya Mtume ilikuja awamu kuzaliwa Mtume, Mwenyezi Mungu akasema kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, imewailia nyinyi nuru. Nuru yenyewe ikenda mashriq na maghrib. Yule mpokezi amempokea yule mtoto, mara hamuoni kwenye vio, kwenye mapaja yake. Aulize yuko wapi, asikia sauti aambia fil mashriq, ametukuliwa mpelekwa mashriq. Akarudishwa, kisha akasema fil maghrib, akaambiwa yuko maghrib. Amepelekwa kote, anta shamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Amepelekwa mashriq.
Mashriq ambapo kwamba alipozaliwa watu walikiabudu masanamu, yakaanguka wenyewe masanamu. Mimi na wewe jirani alikuwa hatujui kama wewe uzaliwa. Yeye watu Fursi kule masanamu yakaanguka. Moto ulikuwa ukiwaka miaka 1000 ukazima. Bahari ikakauka maji, wasaa sawat anghadat buhairatuha waruda wariduha bilghaidhi hina dhami. Huyo ndiye Mtume. Basi kule Mashriq kwa ile nuru ilipokwenda kumetoka nani? Kumetoka watu ambao kwamba mpaka ila yaumil qiyama hakutotopatikana watu kama hao, nao ni Imamu al-Bukhari. Kule ile Mashriq alipokwenda kule, masanamu yalianza kule, watu kuabudu moto, lakini nuru ya Mtume ikenda ikabab. Kikaja kizazi, wakatoka wanazuoni ambao kwamba hawakupatikana katika ulimwengu wa Kiislamu kama wao. Muhadithina wote, Imam Muslim amezaliwa kule, Bukhari amezaliwa kule, Baihaqi amezaliwa kule, wote wote muhadithina wote isipokuwa Imam Ahmad peke yake. Na hii ndiyo nuru ya Mtume, ndiyo nuru ya Mtume. Leo sisi twasoma maulidi hapa, watakuja watu hapa wasome maulidi kuwa hakuna nafasi, kwa sababu nuru ya Mtume. Watu wametukuka kwa sababu ya Mtume. Maswahaba hawakuwa kwamba ni wasomi kama tabiina au tabiina, lakini maswahaba wametukuka kabisa kwa sababu ya kukaa na Mtume, lejito la Mtume kuwaona mato. Pale mahali ambapo kwamba Mtume akipita na akiswali ni raudhatun min riyadhil janna, ni sehemu katika sehemu ya pepo. Kwa hivyo Mtume ni kitu kikubwa sana, na mafundisho yetu yakitaalakiana na Mtume. Zamani watu walikuwa hakuna endayo hospitali, watu wakizaa wazaa kwa swala ya mitume. Mtoto atoka bila kwenda hospitali, swala ya Mtume. Mtoto akiwa yuapelekwa madrasa, akifika Ikra hufanywa sherehe kubwa sana kukumbuka Mtume. Tumeweka ile maisha yetu yaambatane na Mtume. Kila nyumba utaona kuna swala za mitume. Alhamisi siku zote ni kusomwa maulidi, ni burda, ni nini. Hizi ndizo vitu ambavyo kwamba ukifungamana na Mtume, na Mtume atafungamana na wewe. Tuwashukuru wasimamizi, Mwenyezi Mungu atawapa nguvu, Mwenyezi Mungu atawafungulia. Wamefanya kazi kubwa sana, na walimu, wanafunzi, walimu mmefanya kazi kubwa sana, mwalea nyoyo, mzitia nyoyo. Alimu auladakum bimahabbati rasulillah, mwatia mapenzi. Mwalimu hamujui Mtume akuangalia vipi wewe, kwa kutia mapenzi ya Mtume kwenye vifua vya watoto. Ukimtia mapenzi Lazima itapatikana adabu. Bwana mmoja asema, mimi mtoto wangu ninampeleka madrasa, endelea vizuri, kisha nikamtukua nikampeleka tahfidhi alqurani. Siku ya pili baada ya wiki ankuja anipa mkono hivi. Ilikuwa aniamkua kama kawaida, anama chini na nini, lakini nimpopeleka hizo madrasa za sasa, akija anipa mkono hivi kuonesha zile tarbia, kwa sababu madrasa kuna vitu viwili lazima huwa vapatikana. Kuna kitu chaitwa tarbia, kisha yale malezi, kisha kuna na tazkia na kusafishwa. Hakuna kusafishwa kule, lazima iweko tarbia. Na Mtume ametumilizwa kwa hilo, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Tazkia, ile tazkia ndio kitu muhimu. Hawa wote waliokuwa ulimwenguni, ukisikia watu hao masufi na nini, ilikuwa ni tazkia, kujisafisha. Kule ile ndani yake inakuwa kama Abubakar Siddiqi, nje yake kama Mtume. Mtu namna hiyo vipi astusina lisada? Na hii ndio elimu ambayo kwamba twataka. Ndio ukaona wale wazee wetu wameweka vitabu fulani kama Taalimul Mutaallim, afundishwa mtoto akihifadhi kile kitabu ili na yeye apate kuwa na yule mwalimu na yeye wamuona vile tarbia zake. Na hili ndio jambo kubwa sana, na hakuna mambo kama kusimamia taasisi za dini. Mkisimamia mambo kama haya, jua na hawa watoto watakuja mkitiwa makaburini, hawatowasahau. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.
Shukrani sana. Sasa nakuomba Habibu, hebu tutia Fatiha, piga Fatiha.